Asanteni sana, habari za asubuhi. Kwa majina naitwa Waziri Kindamba, mkurugenzi mkuu wa Shirika la Mawasiliano ya Simu Tanzania, TTCL Corporation, maarufu kama Rudi Nyumbani Kumenoga. Ndugu zangu wakurugenzi na viongozi wote wa Shirika la Mawasiliano ya Simu Tanzania, mameneja mbalimbali mnaosimamia idara zenu, wafanyakazi wenzangu, wageni waalikwa, waandishi wa habari, mabibi na mabwana. Kwanza naomba kuchukua fursa hii adhimu kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye kwa huruma yake na rehema yake ametuwezesha leo tukutane hapa tukiwa wazima wa afya, lakini pia kuwashukuru kwa kuweza kuja pamoja na majukumu mengi ambayo tunajua mko nayo katika ujenzi wa taifa letu. Mwaka wa 2019 kwa TTCL umekuwa ni mwaka wa mafanikio makubwa. Ni mwaka ambao tumeendelea kutoa gawio kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli. Mwezi wa 5 tarehe 21 mwaka huu tulikabidhi shilingi bilioni 2.1 na tutaendelea kufanya hivyo kadri mahesabu ya kampuni yatakavyokuwa yanaweza kuruhusu kufanya hivyo baada ya ukaguzi kupita. Na nimeamua nilisema hivyo kwa sababu kumekuwa na maswali mengi kwamba faida inatoka wapi wakati mobile subscription mna 1% sokoni. Kwa hiyo naomba nilijibu swali hilo mapema preemptively. Data za TCRA zinazungumzia mobile subscription kwa maana ya simu za mkononi, haijazungumzia data subscription kwa maana ya huduma kubwa ya data inayotumiwa na mataasisi ya serikali, mabenki, mahoteli na sekta za madini na kwingineko, ambao ndio consumers wakubwa wa data, ambako ndio TTCL inatengeneza faida kubwa na inatengeneza mapato yake. Lakini pia mapato yanayopatikana kutokana na biashara zinazofanyika kimataifa, Rwanda, Burundi, Zambia, Malawi na kwingineko, huko ndiko ambako mabilioni ya pesa yanapotengenezwa. Leo ni siku muhimu sana kwa Watanzania kwa sababu tumekuja na habari njema kwamba tunazindua huduma yetu mpya inayoitwa T-Burudani. TTCL Burudani, kwa kifupi T-Burudani. T-Burudani ni app ambayo itamwezesha Mtanzania kuweza kuona filamu za bure kama vile ilivyo Tflix na zinginezo, filamu za bure, comedy na kadhalika, kupitia special app au app maalum ambayo itakuwa mtu ameweza kuidownload kutoka kwenye either Google Play Store au kupitia App Store, na itakuwa huhitaji kuwa na internet bundle ili kuweza kuitazama T-Burudani, na utapata movie lukuki ambazo zimewekwa zenye ubora mzuri kabisa. Kwa hiyo T-Burudani ndio zawadi yetu ya sikukuu ya Christmas tuliyowaletea Watanzania katika msimu huu wa sikukuu. Kwa hiyo tunawashawishi Watanzania waweze kutumia. Ukiwa tuna line ya TTCL, maanake utaweza kuangalia T-Burudani hata kama hauna internet bundle. Kwa hiyo hii ni habari njema kwa Watanzania. Lakini pia sambamba na hilo, tutakwenda kuzindua leo kampeni ya mtaa kwa mtaa katika kuwafata Watanzania kwenye maofisi yao na majumba yao mtaani kabisa kule, kuwahamasisha ili waweze kufanya registration ya laini za TTCL, lakini pia kufanya registration ya biometria kwa maana ya kutumia alama za vidole ili kuepuka hatari ya mawasiliano yao kuzimwa tarehe 31 kama ambavyo imeelekezwa na Mamlaka ya Mawasiliano TCRA. Kwa naomba nichukue fursa hii kuwashawishi tena na kuwahamasisha Watanzania kujiunga na mtandao wa TTCL, lakini pia wale ambao hawajafanya usajili wa kibiometria wafanye hivyo kabla ya tarehe 31 Disemba. Kama ambavyo nimesema hapo awali, T-Burudani itaweza kukupa vionjo na ladha ya movie mbalimbali. Kwa hiyo watu wote ambao wanataka kupata movie zinazotokana na Hollywood watazikuta humo, watazipata za Bollywood, lakini watazipata za Nollywood, lakini pia wataweza kutazama Bongo movies kupitia T-Burudani. Kwa hiyo ni huduma mahususi kwa ajili ya kipindi hiki ambako watu wanakusanyika pamoja kama familia katika sherehe hizi za mwisho wa mwaka. Ni kitu ambacho hutakiwi kukikosa. Ni jambo ambalo kubwa, na ningewashawishi Watanzania watumie TTCL na waweze kuipata hiyo kifurushi cha T-Burudani ili waweze kufurahi wakati huu au waweze kuburudika wakati huu wa sikukuu za mwisho wa mwaka. Na taarifa kubwa nzuri kwamba kuanzia tutakapo launch hapa leo mpaka tarehe 31 Disemba huduma hii itakuwa inapatikana bure. Bure kabisa. Tunaposema kwamba mtandao huu ni wa Kitanzania, ni mtandao wa Tanzania, tunamaanisha kweli kwamba tunataka wakati huu wa holiday season au wakati wa mapumziko watu kweli waweze kuenjoy kwa kupata burudani hiyo ya kuangalia film katika hiyo application ya T-Burudani. Lakini kingine ambacho ningependa kukisema, kutokana na maombi mengi ya wateja wamekuwa wakiomba kuwaona mameneja kabisa, mameneja wa TTCL wakipita mitaani, basi hii ni fursa au ni maelekezo kwa mameneja wote mikoa ya TTCL walipo, twende tukawaone wateja, na mimi mwenyewe nitaongoza kikosi hicho cha mashambulizi kwenda kwa wateja. Kwa hiyo kuanzia leo tutaonekana tukiwa mitaani, tukiwa kwenye maofisi na tukiwa katika majengo mbalimbali katika kuhamasisha Watanzania kutumia huduma ya TTCL, lakini pia kufanya usajili wa kibiometria. Lakini kingine ambacho ningependa kukisema, siku zimebaki chache sana kabla ya mawasiliano kuzimwa kwa wale ambao watakuwa hawajajisajili kibiometria. Na kwa hiyo tumechukua maamuzi ya kimkakati na ya makusudi kabisa. Itakapofika tarehe 22, itakuwa nafikiri Jumapili kwa kumbukumbu zangu kama ratiba inaonekana vizuri pale, kuanzia tarehe 22 maduka yetu yote pahala kote ambako kuna maduka ya TTCL, huduma zitakuwa zinapatikana siku 7 za wiki, Jumatatu mpaka Jumapili. Kwa hiyo tumeongeza siku za kufanya kazi ili Watanzania na wateja wetu wote waweze kuja kujisajili, lakini pia kuweza kufanya hiyo alama ya vidole au usajili wa alama ya vidole. Ningewaomba sana Watanzania waje ili waweze kufanya usajili wa alama za vidole. Na kwa sababu tunawajali na kuwapenda sana, tusingependa kuona wanapoteza mawasiliano pale TCRA itakapokuja kuzima kama ambavyo maelekezo yake yametoka. Kwa nawaomba sana tuchukue fursa hii ya kuzitumia hizo siku tulizoziongeza katika saa zetu za kazi, kwamba tutaweza sasa katika siku za kazi tutafungua kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 1 usiku ili Watanzania wengi zaidi waweze kuja kujisajili kwenye biometric registration. Lakini pili, tutafungua siku ya Christmas na tutafungua siku ya Boxing Day tarehe 25 na 26. Kwa siku za tarehe 25 na tarehe 26 tutafungua kuanzia saa 4 asubuhi mpaka saa 10 alasiri au saa 10 jioni. Kwa tunawaomba hata wale ambao watakuwa bado hawajajisajili siku za Christmas au siku za sikukuu waje kwenye maduka yetu, bado tutaweza kuwasajili kwa alama za vidole ili tu wasiweze kupoteza mawasiliano yao. Lakini pia kama nilivyosema, siku za Jumapili tutafungua kuanzia saa 4 mpaka saa 10 alasiri. Hii yote ni kuweka masaa mengi na muda mwingi, na wahudumu wetu wenye bashasha na wenye tabasamu lisilokwisha watakuwepo kwa ajili ya kuwahudumia wateja wetu. Tunaomba tuwakaribishe sana. Lakini pia kingine, kutokana na kwamba tunaelekea mwisho wa mwaka na pengine muda kama huu unaweza usipatikane wa kukutana na kuzungumza na press kama hivi, Naomba kuchukua fursa hii kuwatakia Watanzania wote, wateja wetu, wadau wetu, lakini na Watanzania wote heri ya sikukuu ya Noeli ambayo inakuja tarehe 25, lakini pia na Boxing Day na sherehe zote zinazoambatana nazo za kufungia mwaka. Niwaombe.
Habari Tanzania, tumekuletea bando tamtam la T-Pesa. Piga nyota 150 nyota 71 alama ya reli. Bando la siku MB 500 kwa shilingi 500, bando la wiki GB 1 kwa shilingi 1000 na bando la mwezi GB 2 kwa shilingi 5000. T-Pesa, nafuu na salama.